Kuokoka sio kuhama dini moja kwenda dini nyingine. Kuokoka sio kuhama dhehebu moja kwenda dhehebu jingine, bali kuokoka ni kuacha yale yote yanayomchukiza Mungu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Namaanisha ni kuacha dhambi, kuacha machukizo yote na kuishi katika maisha yasiyo ya dhambi. Ndiyo maana ya kuokoka. Sasa walio wengi wamekariri kwamba kuokoka ni kuhama dini moja kwenda dini nyingine. Mwingine anakuambia kwamba niokoke, kwani aliyeokoka ni yule ambaye amekwisha kufa. Ni mitazamo yao, lakini maana halisi ya kuokoka ni kuacha dhambi, kuishi maisha ya utakatifu, kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Kuna wengine maisha yao yamewashinda, na ndio maana tunakesha tunahubiri kwamba badilika, mwombe Mungu aingie ndani ya maisha yako ili apate kukubadilisha. Kuna dhambi nyingine unaweza ukazikataa wewe mwenyewe binafsi, na kwa msaada wa Mungu unazishinda kabisa. Kwa ili uweze kufanikiwa, lazima ukubali kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndipo mwisho wa siku Yesu akishaingia ndani ya maisha yako, anakubadilisha, anakutengeneza. Kama kuna maisha yalikushinda, mwisho wa siku unaanza kuweza. Kumpendwa katika Bwana, maana halisi ya kuokoka ni hiyo. Tuokoke, tumkiri Yesu Kristo. Akishaingia ndani ya maisha yetu atatubadilisha. Barikiwa sana. Mungu anakupenda, Yesu Kristo anakupenda. Barikiwa.